Katika dhambi za hatari ni kiburi. Utaniuliza kwa nini mchungaji ni kiburi? Kwa sababu kiburi, mgogoro sio kiburi. Kiburi matokeo yake ni kwamba anayekupinga ndiye ambaye unatakiwa muogope zaidi, ambaye ni Mungu mwenyewe. Bwana anawapinga wenye kiburi, lakini wanyenyekevu anawapa thawabu. Sasa kiburi kina level. Usije ukasema kwamba kiburi chako wewe kinaweza kuwa kiburi changu. Kila mmoja ana kiburi kulingana na mazingira yake mwenyewe. Watu wengi waliopata mafanikio wakapanda vizuri, kilichowaangusha sio kwamba walikosa akili, walikosa unyenyekevu. Waimbaji huwa mimi nawasema sana kwa sababu nyie ni wa kwetu. Nendeni mkachunguze kwaya zilizovuma sana ambazo leo hazipo. Nini kiliangusha hizi kwaya? Walijiona wao ndio top. Kanuni ya asili ikawapiga chini. Nendeni mkaone wafanyabiashara ambao walifanikiwa kiuchumi, wakawa na pesa, wakaona watu wengine kama. Kulikuwa na jamaa mmoja anakuambia ninakukanyaga alafu nakulipa. Nitakukanyaga nitakulipa. Kiburi ni karoho ambako kaona kanaanza kwenye moyo wako. Funga na kuomba, muombe Mungu haraka sana kaondoke.